Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana na kakake Harmonize. Kuna mengi ambayo watu wengi wanahitaji kufahamu haswa kwa undani, na lipi neno lake akiwa kama kaka, watu wanahitaji kuweza kupata ama kusikia busara zake kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na mdogo wake Ibra. Tunafahamu kwamba haya yote yanaendelea ni masuala mazima ya kikazi. Blaza, inakuwaje?
Bwana fresh, mambo vipi?
Kama kaa.
Yeah, kama kawaida.
Heshima yako mzee.
Asante sana.
Bwana, ukiwa kama kaka, hiki ambacho kinaendelea sidhani kwamba ni kwa dise sana kilivyoanzia mpaka sasa hivi kilichopo. Naamini kwamba wewe unafahamu kwa sasa hivi. Kama ulifahamu basi wewe fahamu kwa sasa hivi kwamba Ibra pamoja na Harmonize hali si shwari. Ukiwa kama kaka, taarifa hii ama baada ya kuona huu mvutano wa kutupiana maneno kati ya Ibra na Harmonize, ukiwa kama kaka, busara zako ulitumia vipi ama tunahitaji kuweza kujua busara zako?
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutuamsha tena, na hakika tupo hapa kujadili kinachoendelea au kilichopo kama ulivyotanguliza kusema hapo awali kuhusu hili sakata. Kiukweli bwana, kwa sasa hivi kuna sintofahamu zinaendelea hasa katika mitandao ya kijamii, katika maisha ya kawaida, katika maeneo yaliyotuzunguka. Hakuna siofahamu sasa hivi kwamba wenyewe wanasema habari ya mjini ni Harmonize na Ibra. Na ukizingatia mdogo wangu Harmonize ilifikia kipindi ikawa na yeye kapatwa na jaziba kutokana na zile changamoto ambazo anamletea Ibra kama mdogo wake, na sintofahamu hiyo inaendana pale endapo yeye kurusha kuongea maneno ya waandishi wa habari au katika platform zake za mtandaoni au mitandao ya kijamii kuongea maneno ambayo kidogo sio mazuri. Kama Harmonize mdogo wangu Harmonize kafikia hatua na yeye kidogo kama binadamu, kuna sema binadamu kwamba lazima uwe na kinyongo, uwe na wivu, uwe ni roho ikume kama binadamu. Kwa hiyo na yeye ikafikia hatua akawa anamjibu kupitia hiyo hiyo mitandao ambayo Ibra anaona ndio sehemu yake pekee ya kufikisha ujumbe kwa Watanzania au mashabiki zake. Kiukweli bwana, naweza kusema kitu kimoja. Busara nilizotumia mimi kama brother, kama kaka, nilimwambia Harmonize mdogo wangu, nikamwambia kwa wewe kwa jinsi ulivyo na jina lako ulivyotengeneza na ulivyo msanii mkubwa Tanzania na East Africa, kwamba haupaswi hata kidogo kumjibu chochote kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Hiko nilimueleza, lakini pia leo narudia tena kwamba Harmonize, kama nilivyokuelekeza awali kwamba acha na ukanisikiliza, na nasisitiza tena hapa leo, kila mtu asikie kwamba acha mara moja kujibizana naye Ibra katika mitandao ya kijamii, hasa kupitia Instagram, iwe Twitter, zamani X, yani katika namna yoyote ya kujibizana naye. Kitu kimoja naweza kusema kwamba Harmonize, wewe ni mtu mkubwa sana katika nchi hii, mtu mkubwa sana duniani kiujumla. Kwa hiyo kwa maana inapotokea changamoto yeyote, iwe ya mashabiki zako au kama hivyo sintofahamu inayoendelea sasa hivi ya Ibra na Harmonize, kwamba kinachotakiwa kwamba yeye atumie watu. Watu gani atawatumia? Ana watu kwamba wale kama unakumbuka juzi imetoka statement official kwenye page official ya Konde Gang, au barua kuwajulisha umma au Watanzania na mashabiki zake kwa ujumla kwamba waelewe sintofahamu inavyoendelea na mikakati ambayo wamejiwekea wao kama Konde Gang, kitu gani kimefanyika na kitu gani kinachokwenda kinaendelea. Kwa hiyo hii ni hatua mzuri sana waliifanya kama Konde Gang, na mimi kama brother nilipenda na mpaka sasa hivi nimependa na nimefurahi. Kwa hiyo kitu ambacho kipo msisitizo wangu ni kwamba vile vile ndio inavyotakiwa kwamba yeye ajibu kupitia watu maalum au sehemu maalum special, sio zile kujibizana naye kwenye mitandao ya kijamii.
Ulivyoona hili sekeseke ambalo linaendelea, uliona vipi ama wewe kama kaka, ukimwona Ibra since day one anakuja pale mnamsaini mpaka sasa hivi jina lake limekuwa kubwa sana, mpaka tunaona anataka kuweza kujitegemea, lakini kwa sababu ambazo yeye amesema ni kwamba Harmonize amemtamkia kwamba hamtaki. Harmonize amesema kwamba yupo tayari kuwekeza kwake. So huenda kwamba Ibra baada ya kuona hiyo kauli ama kufukuzwa na Harmonize, ikasababisha yeye kutamani kuweza kuondoka. Ukiwa kama kaka, sintofahamu ya Ibra na Harmonize, kabla ya hiki ambacho tunakiona sasa hivi, uliona before? Na kama uliona, Ukiwa kama kaka, kwa sababu Ibra pia ni mdogo wako, labda Ibra alikufuata akakueleza, ama wewe Harmonize alikufuata akakueleza, bwana kaka, kuna hiki na hiki, mimi na Ibra, ulikaa nao chini kwa pamoja akazungumza nao?
Yeah, naweza kusema kitu kimoja kwamba siku zote binadamu wanapoishi kuna changamoto kwamba inafikia hatua mnaweza mkapishana kauli, hiyo ipo. Na kama umeona malalamiko yake Ibra zila anamtaja mama, lazima anamtaja mama yake yeye, kwa ndio chimbuko kubwa la hii changamoto kuhusiana na mzazi wa huyu mdogo wetu ambaye ni Ibra, kwamba baada ya kuumwa mzazi wake au kuuguliwa, kuuguza, akahitaji kiasi cha pesa ni kingi kidogo. Kama uongozi ukasema subiri kidogo, kwa hiyo akasema kama mimi kumsada kuupata kwa shida, kwa hiyo mimi sina haja tena ya kubaki hapa, kwa hiyo bora niangalie namna nyingine. Kwa hiyo yeye Ibra ndo alianza kutamka kwamba kama ni hivyo mimi sasa umuhimu tena wa kubaki hapa, kwa sababu kila napoleta tatizo au changamoto kwako inakuwa naletwa danadana nyingi. Kwa hiyo Harmonize na yeye akasema kama wewe unaamua hivyo basi fresh, tembea. Kwa hiyo shida ipo hapo. Wa kwanza kutamka ni Ibra, kaka mtu akaja kumaliza kama ni hivyo tembea. Yaani hiyo ni katika hali ya kawaida kabisa kama unavyojua, yani kwamba huyu kapandisha kisukari, huyu kapandisha kisukari. Kwa hiyo mkikutana pale sasa, baada ya kuwa sukari na kuwa chumvi, yani kwamba huyu anaongea kwa hasira na huyu anaongea kwa hasira. Mwisho wa siku kwa hiyo hakukuwa na maelewano pale bana ya kaka mtu na mdogo mtu, au bana ya CEO wa Konde Gang na msanii wake. Hapo ikatokea sintofahamu, na ndio shida kubwa ilianzia hapo. Hivyo basi, kwa hiyo mdogo wangu Harmonize yeye alichukulia kwamba tukishaongea hapa au tukisha sozana hapa itaishia hapa, lakini mwisho wa siku Ibra yeye hilo swala lilimkaa moyoni na akaona mimi bora niondoke. Kwa hiyo kuanzia hapo akaweka yani mkakati na msisitizo kwamba mimi hapa naondoka zangu. Kwa hiyo sasa ilipokuja kwamba yeye kafanya serious kwamba hilo jambo kalifanya serious kwamba naondoka, sina maana tena ya kubaki hapa au sihitaji mimi kubaki hapa. Akasema kutokana nilikuanza mimi nataka niondoke, na ukaniambia kama vipi niondoke, basi niondoke zangu. Kwa hiyo ndo hapo Harmonize akamwambia pale tulikuwa tuwajibizana kikawaida, katika binadamu kukosana kupo, lakini kumbe umbo serious. Kama upo serious basi kinachotakiwa ufuate matakwa ya mkataba ambao ni kama unakumbuka ulivyosaini hapo mwanzo. Mkataba unaeleza wazi kwamba ikitokea umepata sehemu nyingine unataka kuendeleza kipaji chako, ukaona hapo pakufai, au mtu anataka kukununua labda anakuona hapo unapata maslahi madogo, au wewe mwenyewe unataka kuondoka zako, yani kwa kifupi mkataba unataka kuuvunja, lazima ulipe kiasi cha hiyo pesa ni bilioni 1, basi huwezi kuondoka. Na kama mimi ingekuwa Harmonize mimi ndo navunja mkataba, basi na mimi pia ilitakiwa nikulipe bilioni 1, huwezi kuondoka. Lakini mkataba unaovunja wewe, basi haina budi kulipa bilioni 1. Umeuliza swali jingine kwamba vipi nilikaa nao kuzungumza nao au ilikuwaje? Kiukweli mpaka sasa hivi mimi nilikuwa busy kama unavyofahamu na mambo yangu. Kwa hiyo nilichofanya mimi cha kwanza kuwasiliana na mdogo wangu, lakini mdogo wangu yeye akasisitiza pale pale kwamba shida sio mimi brother, shida hii ni kama kampuni au ni kama taasisi. Kwa hiyo taasisi inaendeshwa na kisheria na mkataba upo katika mujibu wa sheria. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi hawezi kulipa kiasi cha pesa na hawezi kuondoka, la sivyo basi atabaki kuwa msanii wangu. Na kwa kiukweli kwamba hata ukitazama Harmonize bado ana malengo makubwa sana Ibra, na bado kiukweli anamhitaji, lakini Ibra kutokana na sitofahamu hii, yeye mpaka sasa hivi kiukweli hayupo tayari kuendelea Konde Gang.
Okay, umezungumzia kwamba sababu kuu ni kwamba Ibra alikuwa anauguliwa na mama yake, sorry. Na kwa kuwa yeye pesa iliyohitajika katika kumtibia mama yake ilikuwa ni kubwa sana, akaufuata uongozi akamwambia bwana, kuna hiki na hiki na hiki, lakini uongozi hakuwa utayari katika swala lile kwa muda huo, walimwambia subiria kwanza. So Ibra aliona kwamba kama ulivyosema kwamba mara kwa mara akipeleka matatizo yake amekuwa akiweka kapuni. Though nikikumbuka nyuma wakati ambapo yuko Angela Konde Gang alishawahi kuzungumzia sana masuala hayo kwamba mara nyingi sana Harmonize yuko tayari kuweza kutoa kitita chochote cha fedha kingi kwa mwanamke, lakini katika masuala mazima ya watu ambao wapo ndani ya Konde Gang imekuwa sana ni ngumu kwake. That's why huenda ikawa ndio sababu ya Ibra kaona sasa kama mimi thamani yangu haionekani, kuna haja gani tena kuweza kukaa hapo?
Kuna kitu kimoja kwanza katika maisha mnavyoishi, Kwamba hata mimi na wewe tukikaa muda mrefu lazima utaisoma mimi tabia yangu na wewe nitaisoma tabia yako. Ushafahamu? Kitu ambacho kipo. Kwanza tukija swala zima la Harmonize kusema kwamba pesa ipo lazi awape wanawake, hayo ni yeye Anjella ndo aliona kuona kwamba kwa sababu huyu tabia yake, kwa sababu labda anapenda wanawake au anakuwa mtu wa starehe, kwa sababu labda inawezekana kwamba mwanamke anapomwomba kiasi cha pesa ampatie kuliko kwamba sisi wasanii wake au wadogo zake kwamba tunapohitaji msaada kwa muda huo hatupati. Nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, ukweli kabisa ni kwamba Harmonize alikuwa anampa msaada Anjella na Harmonize bado anaendelea kumpa msaada Ibra. Ila nikwambie kitu kimoja, kuna ile ushakuwa ikitokea shida, unajua shida sio kama starehe. Kitu cha starehe unakiandaa kwamba mimi leo ikifika saa 8 au saa 10 nitaondoka zangu nitaenda sehemu fulani kula bata na mtu fulani. Unaandalia bajeti. Lakini shida inapotokea, shida maana ina kuuguliwa, kuugua mwenyewe, yani maradhi au kufiwa na mtu wa karibu yako. Kwa hiyo ile inakuwa kitu cha ghafla. Kitu cha ghafla inawezekana kwamba muda huo pesa haipo. Kwa hiyo kama pesa haipo utafanyaje? Ukaibe. Ndio kitu ambacho kinachotokea katika sintofahamu hiyo kwamba bana subiri, yani kule kusubirishwa. Wao wakiamini kwamba Harmonize mdogo wangu anytime anakuwa na kiasi cha pesa kwamba kipo pale, kumbe pesa sometimes inakaa katika mizunguko au inakuwa katika bajeti maalum. Hivyo basi kwamba, lakini ukiangalia yote yanatokea, huwa wazungumzi kabla, wanazungumzia baada.